Naitwa Omari Mwanga aka Marioo. Bana, inakuwaje mwanangu?
Poa sana, ni aje?
Bana, jina lako nimelipatia kabisa.
Yeah, uko sawa. You're right, yeah.
Mambo vipi lakini?
Yeah, uko sawa.
Uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Bana, karibu sana Jambo FM. Najua hii si mara yako ya kwanza, nadhani mara yako ya pili au mara ya tatu hivi kushika microphone za Jambo FM.
No. Kweli.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja na mara nyingi nikiona meki ya Jambo naikimbilia kwa sababu najua kuna madini.
Okay.
Yeah, tuko sawa.
Safi sana bana, hongera sana. Bonge moja la show umepiga leo.
Asante sana. Nashukuru sana.
Na bahati nzuri ama bahati mbaya mimi nimekuhesabia leo.
Okay.
Umeanza saa 9 dakika 17, umemaliza saa 11 dakika 17. Masaa mawili yaliyoshiba kabisa.
Wow. Wow, umetisha. Thank you so much.
Ilikuwa ni plani yako kufanya show ya masaa mawili kwa sababu umeanza saa 9 dakika 17, saa 9, saa 11 dakika 17 umeaga kwenye stage.
Yeah. Yeah, nafikiri niliwaambia asubuhi nilivyokuja kwamba Mwanza, kanda ya Ziwa yote ni sehemu, yani ni sehemu nzuri. Kuna watu ambao wana kila sababu ya kupatiwa performance ambayo ni heavy.
Okay.
So nilikuwa nimejipa kama deni kwamba sasa hivi nikitua Mwanza nataka nifanye kitu ambacho kitaenda kuacha alama. So namshukuru Mungu ameweza kuniongoza na timu nzima Bad Nation tumeweza kufanikiwa kupiga show ambayo wao wamesema ni nzuri na wameridhika top kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kama ni deni, nitaka tu kulipa deni kwa maana nimejipa mwenyewe deni. Of course kama nilivyowaambia asubuhi, ndugu zetu pia wametoka hapa wamefanya vitu vizuri, so ilifaa na sisi tuwapatie watu kitu kizuri au kizuri zaidi.
Okay.
That's ndio ilikuwa plan.
Kuna mtu mwingine au mimi tu niseme mfano, mimi ni declare mwenyewe, mimi nilidhani pengine umesema vizuri sana kwamba ulikuwa ulipe deni la kile ambacho umekiahidi asubuhi. Lakini mimi nilikuwa nasema kwamba sijajua kama Marioo alifuatilia performances za artist wengine ambao wamepita Mwanza siku chache zilizopita. Alikiba alikuwa kwenye hii stage, amefanya performance ya saa 2 noma kabisa.
No.
Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa hapa hapa Rock City Mwanza kama wiki mbili, kama wiki tatu fulani hivi zilizopita amefanya performance ya saa 4.
Yeah. Yeah.
Nikajua pengine hiyo ilikuwa ni kuonyesha na wewe una msuli wa kufanya performance ndefu na live band proper kabisa.
Yeah. Yes. Uzuri ni kwamba watu wote ambao wamepita hapa wako powerful, very powerful. Kwa hiyo hata usipofuatilia kuhusiana na kitu chao, show yao, itatokea utakutana nayo. So nilikutana na baadhi ya videos, show zote zilizofanyika na of course wamevaa kitu kizuri kama kawaida yao. So mimi pia niliamua kujipa deni kwamba na mimi nikiingia hapo lazima niache alama. Hiyo ndio ilikuwa lengo, lakini namshukuru Mungu na mashabiki pia tumeweza kuconnect hiyo energy kwa pamoja, tumeweza kutengeneza kitu kizuri.
Okay. Yes.
So mimi nashukuru sana.
Noma sana. Noma sana.
Yes.
Kitu cha moto sasa hivi ni EP mwanangu. Yaani 3112, big up sana kwako.
Say no more my brother.
Bonge moja la EP. Mimi EP nilisikiliza ile asubuhi alfajiri ya siku ambapo EP imetoka.
Nashukuru sana. Yeah.
Lakini wakati niko njiani natoka Shaitown na kuja hapa, nikawa niko kwenye gari naisikiliza EP hiyo na replay, ngoma zinakwenda zinajirudia.
No. Yeah.
Nimefika hapa tena nimeisikiliza jana siku nzima, nasema ngoja nisikilize vizuri ili nitakapokutana na huyu mchizi niweze kupiga naye story vizuri. Cha kwanza kabisa ambacho mimi napenda kukifahamu kutoka kwenye ile EP ni ile artwork ambayo wewe najua kama artist unapokuwa unatengeneza album ama EP, issue ya artwork inakuwa ni kitu kikubwa sana.
Sasa. Yeah.
Ile cover photo ya pale juu pale.
Yes. Yeah. No.
This time around umeonekana umevaa nguo kama wale wanajeshi wenye vyeo vya juu kabisa au makapteni wa meli.
Yeah. Yeah.
Inspiration behind hiyo artwork ni nini?
Of course tulikuwa tuna artworks nyingi tumetengeneza kwa pamoja kama team, kama management tukachagua ile, na of course ile inaweza kukaa, anaweza kawa mwanajeshi, anaweza kawa captain, anaweza kawa rubani, anaweza kawa nani.
Yes.
Na hao watu wote ni watu wenye sifa ya uongozi, kwamba bana naiongoza ndege, naiongoza meli, naliongoza jeshi, unaelewa?
Okay. Yeah. Yeah. Sio mchezo.
Nachosema nisikilizwe. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Of course picha yenyewe zile nyota ziko na maana nyingi kubwa zaidi, lakini kiufupi tu naweza kukuambia hivyo kwamba ni management imependa kwa sababu ile ina karma ya uongozi, ina karma ya kusema nasema hiki nasikilizwa, unaelewa?
Okay. Okay.
Na ndio maana hata sounds ambazo ziko ndani ni sound ambazo mimi ndo nimejiamulia. Kwa maana mimi sasa hivi naamua sound niipeleke hivi. Na sio kwenye EP tu, wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi, sio mara moja, sio mara mbili.
Yeah.
Tumekuwa sisi ndio ambao tunabadilisha upepo wa industry nzima.
Yeah.
Kwa maana sasa hivi tunaamua tulete piano, okay, tunatulia na piano, wanaendelea, tukihama huku wanakuja huku, tukirudi muziki huu wanakuja, unaelewa?
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Tukileta map tempo wanakuja nini.
So management ilipendekeza ile kwa sababu ya hiyo kitu. Of course mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusema nataka nifanye pia artwork ya aina hii.
Okay.
Lakini management yani ndio ilichambua kwamba yes, hii inaweza ikawa na maana 1, 2, 3, 4.
Okay.
So kati ya maana ambazo ziko mule ndani ni hiyo.
Safi.
Yes.
Kwenye issue ya sound nitakuja kukuuliza pia kwenye issue ya sound. Noma kabisa, nimesikia kuna sound fulani kama umeitengeneza kwako peke yako, afu nimeona kama imeanza kutembea sana kwa watu wengine.
Naam.
Na mimi binafsi naona hiyo sound kama ni international sound ambayo labda pengine ningedhani labda pengine ungeikomalia zaidi, au sio?
Yeah. Naam.
Nitakuja katika eneo hilo. Nataka kujua masaa 72, nimehesabu masaa pia tangu EP imetoka masaa 72 sasa hivi tunahesabu kama siku tatu hivi.
Yeah. Naam, naam.
Feedback ikoje?
Feedback sasa hivi ndo EP namba 1 kwenye digital platforms zote, unaelewa vizuri.
Okay.
Na tayari mpaka dakika hii imefanikiwa kutengeneza anthem.
Noma.
Nikizungumzia anthem nadhani utakuwa unanielewa.
Wimbo wa taifa huo.
Masaa 72 unayozungumza wewe.
Yeah.
Of course tulikuwa na hit. Nizungumzie hii hit ya mwisho ilikuwa ni hauwezi kukataa hilo. Najua hata huwezi kukataa hilo kwamba finali ndio ilikuwa hit kubwa.
Okay. Yes. Yeah. Yeah. True.
Lakini baada ya finali ngoma nyingine kubwa ilikuwa ni Mombasa.
Yeah. Yes, true, true.
Zimetoka nyimbo nzuri, lakini nyimbo kubwa ambayo ilikuwa inakuja na imependwa ni Mombasa.
Yes. Yeah. Na nimeona hapa umerudia karibu mara tatu mara nne.
Bro, nafikiri umeona eh?
Noma.
Lakini hiyo EP sasa imekuletea ngoma nyingine kubwa. Sasa hivi kwa haraka haraka, Pombe top kabisa na Harmonize, watu na D-Voice noma kabisa, Priority na Bruce Melody.
Pombe ngoma kubwa sana. Kubwa sana. Yeah man, noma sana.
Mimi mwenyewe nimeshangaa kuona watu wanaimba kiasi kile.
Yeah.
EP imetoka juzi tu, unaelewa.
Yeah.
So mimi kimsingi niseme tu asante kwa watu ambao wanasababisha vitu viwezekane.
Yeah.
Unaelewa, nazungumzia mashabiki, media, wadau wote.
Yeah.
Kwa waendelee tu kusupport kwa sababu hii EP mlengo wake pia ni mkubwa. That's why kuna collab mule kubwa kubwa zimekaa ki international na nini.
Okay.
Na hiyo pia ilikuwa ni deni. Of course sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi.
Yeah. Yeah.
Nitakwambia kitu kimoja, sasa hivi kuna wimbi la wachambuzi. Kuna
Ah, noma kabisa hiyo.
watu wachambuzi.
Hivi wewe unawafikiria pia ukiwa una release labda pengine ama nini?
Acha nikwambie kitu kimoja. Of course wachambuzi watu wanabeza na nini na nini, na sometimes inawezekana kawa anazingua kweli nini na nini.
Ehe. Yeah.
Na sometimes inaweza tukawa we don't care about them, unaelewa?
Yeah.
Lakini binafsi yangu mimi wanapokuwa wanaongea kuna kitu wananifundisha kwamba okay, yes, nawasikiliza kwamba pengine wao wanaweza wakawasilisha kitu kwenye njia ambayo kidogo wameteleza, unaelewa eh?
Unawasikilizaga? Labda sio nzuri sana.
Lakini mimi pale pale ninavyosikiliza najua kabisa okay, alichotaka kumaanisha huyu pengine ni hiki.
Okay. Yeah.
So okay, acha nifanyie hivi. Na imekuwa ni kama trend na nini na nini. Hatuwezi kusema kwamba tunakataa.
Yeah.
Chochote kinachokuja kwenye game tunaangalia namna ya kukipokea na kuangalia njia sahihi ya kupita ili tuende pamoja, tuende sawa, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Ndio maana hata hizi sounds zinavyokuja, of course mijadala mikubwa inaibuka kwamba oh, si ya mapiano, sisi sound yetu sina nini, lakini ukishakuwa msanii wa kizazi kipya, generation hii hapa sasa hivi, lazima silaha kubwa ni kuweza kunata na kila kinachokuja.
Yeah. Yes. Okay, sawa. Ku stay relevant.
Of course yes, unaelewa eh?
Yes.
Watu duniani pengine hawajui kuhusu Tanzania, lakini wanajua kuhusu Afrika.
Yeah. Yeah, yeah.
Unaelewa, Afrika ambayo sound kubwa ambayo imeenda duniani, genre kubwa ni Afrobeat, lakini kuna piano pia.
Yes, yes.
So mimi kuimba piano, mimi na feel proud kuimba piano kwa sababu ni sound imetoka Afrika.
Yeah, yeah.
Afrobeat ni sound imetoka Afrika.
Yeah.
Na sasa hivi ukitaka kwenda na hili soko lazima uweze kupinduka na hivyo vitu, unaelewa?
Yeah, true, true.
So yeyote anayeongea anayebeza kuhusiana na hivyo vitu na vitu na sound yetu na nini, that's why tunafanya masingeli, unaelewa?
Yes, yes, yes.
Haya ma tempo tunayofanya, of course ni sound fulani nimeichop kutoka sehemu fulani, lakini nimekuja nimefuse na hii singeli, ndio unaona unapata hiyo ladha, sio?
Yeah. Yes. Yeah, yeah, yeah.
Unaelewa? Hata hii ngoma nimeimba na D-Voice sio singeli, lakini hata D-Voice nimwambia sometimes wewe ni msanii mkubwa mzuri, unaweza kuimba vizuri na upo kwenye label ambayo yani potential, unaelewa?
Yeah, man. Yeah, sio singeli. Yes.
Sound yako pia ukiweza kuitwist ikakaa kwenye mahadhi kama haya, inaweza ikafanya biashara kubwa zaidi, unaelewa?
Ndio. Kabisa.
Hiko ndio kitu ambacho tunataka kukifanya. Kama hatujapata sound ambayo inatuwakilisha, tusiendelee kung'ang'ana na kitu ambacho tunaona hakiwezi kufanikiwa.
Yeah.
Tuendelee tu kufuse vitu, tuchanganye vitu, tufanye hivi na hivi, huwezi jua. Lakini nakubaliana nao watu wote ambao wanaongea chochote kuhusiana na huu muziki, kwa sababu wao wanajua zaidi kuliko mimi, na tunawashukuru na tunafuata mawazo yao.
Yes. Okay.
Yes.
Maana EP kwa mimi ninavyojua ni Ni msanii ana release tracks ambazo pengine labda zimekuwa drop off kutoka kwenye album, labda na project ya album. Album ina amerekodi nyimbo 45 kwa mfano, alafu kuna nyimbo kama 20 ama 25 zimeshindwa ku make it kwenye album.
Okay.
So akaamua zile azivunje vunje azitengenezee mradi wa pembeni ili zisipotee bure, kwa sababu unajua ni investment, umeweka hela, umefanya nini, umekesha mausiku kibao, umenipata, ukaamua kuzitoa.
Yes. Yeah.
Kwa mara nyingi inaweza ikatoka before au inaweza ikatoka baada ya album.
Yeah.
Kwako wewe maana inabaki hiyo hiyo kwamba tutegemea album itakuja mwaka huu baadaye au mwakani mwanzoni.
Kwangu mimi ninavyoelewa Deluxe ndo inakuwa baada ya kuwa umetoa album, kuna ngoma zimebaki, unatengeneza ka package, jina la hiyo album mbele Deluxe, unaelewa eh?
Okay. Yes. Yeah.
Ndo inatoka.
Yes.
That's why nimefanya The Godson Deluxe ile na imefanya poa, ngoma zote zimehit bro.
Yeah. Noma kabisa.
Eh?
Noma kabisa.
Sijasikia watu wakiongelea kuhusu, lakini ni moja ya package ambayo ngoma zote zimehit.
Yeah.
Nikizungumzia si Dunia, Haha, Tete, si unaelewa?
Zote, zote, zote. Yeah.
Na ngoma zote ningeenda hapa zimehit kutoka kwenye Deluxe. Lakini hii EP ni project mpya kabisa kutoka kwenye mabox.
Okay.
Na hata kuiandaa hii EP ya nyimbo 9 nilitengeneza ngoma karibia 56.
Ndio.
Nikachekecha nikatoa nyimbo 9. That's why hata unaweza kuona kila nyimbo ina uhai. Mimi ninachopenda ninavyotoa album au EP, hiyo siri yangu sasa naitoa.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu sio rahisi kufanya hivyo pia, ndio maana naiongea. Mtu akiichukua aichukue aifanye kazi.
Sawa sawa.
Ninapotoa package labda EP au album, sikusanye nyimbo ambazo ziko ndani au nyimbo zilibaki ndo niziweke, hapana.
Ndio. Okay.
Huwaga naanza ile project from the scratch, yani fresh kabisa, kwamba natengeneza EP au album na nahakikisha kwamba hakuna ngoma ya nyongeza.
Fresh. Unasema bana mimi nafanya EP ya ngoma 10, unaanza kufanya. Okay.
Kila ngoma nikiamua niitoe kama single itahit.
Okay.
That's why nimetoa Mombasa imehit.
Yeah.
Ningetoa Watu peke yake ingehit.
True.
Ningetoa Pombe peke yake ingehit.
Noma kabisa.
Ningetoa Priority ingehit. Ningetoa Dusma na Elvis ingehit.
True.
Ningetoa Ua na Sifa Zao ingehit.
Kabisa.
So that's how mimi nafanya ninapotaka kutengeneza package.
Okay.
Na naona inafanya kazi vizuri. That's why unaona ngoma siku mbili tu watu wameweza kuimba nyimbo zote.
Tumzungumzie Cannibal. Cannibal ni kama ni producer ambaye kama umemwamini zaidi kwenye project zako za hivi karibuni, hasa kwenye hii EP, nimeona kama amefanya sehemu kubwa sana, au hata kama hajafanya sehemu kubwa, labda amefanya maproducer wengine.
Yeah. Naam.
Nimeona Aba kuna track amefanya, nimeona pia Black kuna track amefanya, track kama mbili kama sikosei, lakini nadhani kama Cannibal amekuja kugusagusa au amefinalize project, kama umemwamini sana.
Okay, mimi binafsi napenda sana production.
Okay.
Yaani kwenye swala la production hata management yangu inajua. Nikiwa nafanya production hakuna mtu ataniambia kitu chochote. Naelewa kwa sababu napenda kufanya.
Okay.
That's why pia stock yangu ni kiroba, yani ni kubwa. Unaelewa? Sasa kama napenda production, mara nyingi napenda kuwa comfortable kwenye production. Na hiyo kupenda kwangu kuwa comfortable ndo kunafanya zinazaliwa talanta mpya nyingi kwenye production, kuanzia kwenye video mpaka audio.
Okay.
Ukimzungumzia, of course mimi nimeanza kufanya kazi na Aba, unaelewa eh?
Yes.
Lakini mimi ndo of course nimemtoa, yani nasema nimemtoa kwa herufi kubwa. Mimi ndo nimemtoa producer Kimambo.
Ah, okay.
Unaelewa eh? Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nataka niwe comfortable kwenye production.
Yeah.
Comfortability gani naizungumzia? Ni kwamba naamua bana tutengeneze ngoma.
Yeah.
Saa 2 tuwe tunaua.
Anafika eh.
Hakuna foleni.
Kwa sababu yeye kwa sababu ni mgeni ana njaa.
Hasa kwenye ufanyaji wa kitu changu hiko ndo inatengeneza watu. Kuna mtu anaitwa Black Beat.
Yes. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Cookie Daddy.
Yeah, Kokidadi, yeah.
Kuna mtu anaitwa Sky.
This guy, yeah man.
Kuna mtu anaitwa Click Master. Si unaelewa? Yaani hao wote ni noma sasa hivi kwenye production.
Yes. Noma kabisa.
Kwa hiyo nikisikia production nzuri tunaona huyu mtu ananifaa, basi nafanya naye. Na mara nyingi mimi sifanyi production kwa sababu ya jina. Nafanya kwa ule ubora wa production.
Okay.
Kwa sababu naamini jina langu mimi linatosha kuhakikisha hii kitu itaenda mbali.
Yeah.
Vivyo hivyo hata kwenye music videos. Music videos sasa hivi director ambao ni noma ni wawili.
Hivyo hivyo pia.
Wote noma, lakini ambao sasa hivi ndio wako kwenye trend ni wawili.
Noma kabisa.
Anaitwa Joma, anaitwa Forex.
Joma S. Yes.
Forex mimi ndo nimefanya naye video ya kwanza na watu wakamwamini.
Okay.
Joma vivyo hivyo, mimi ndo nimefanya naye video zake zote kubwa na watu wamemwamini. Sio, naelewa vizuri.
Kabisa.
Sasa hiyo yote inakuja kwa sababu mimi napenda production na napenda, kwa sababu napenda production, napenda kuwa comfortable, unaelewa eh?
Uwe comfortable wakati unafanya production. Yes.
Na kwa sababu naamini kwamba IQ yangu inaweza okay, mawazo yangu nikiweka na mawazo ya huyu mtu, talanta yake na yangu tukichanganya tunapata kitu kikubwa.
Yes.
So sioni sababu ya kuweka foleni.
Yeah.
Unaelewa? Nikishaona tu una uwezo. Bana tunakaa tunafanya 1 2 3.
Mi video zangu sio nyingi, zote script nimetengeneza mwenyewe. Kila kitu mimi ndo na direct video zangu zote.
Safi.
Hata nisipoandika kwenye video. Video moja tu niliandika kama directed by Marioo Shisha, lakini nyingine zote hizi video zote unaona nimefanya na Forex, nimefanya na Joma. Zote. Video ya mwisho Olua nimefanya na Joma. Joma alikuja location kushuti. Siku ya kushuti.
Kwa maana yake wewe ulimpa picha nzima.
Kila kitu bro, kila sio picha, kila kitu tumetengeneza set, tumetengeneza kila kitu na nini, alikuja location kushuti.
Akaja kushuti tu.
Unaelewa? Kwa sababu of course mimi naweza kusema kwamba mimi ndo sababu pia ya Joma kufanya kazi na Diamond.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Unajua Diamond pia ni mtu ambaye anapenda kuwa comfortable kwenye vitu vyake, anapenda kuwa kwenye zone yake, unaelewa?
Yeah.
Na akimuona mtu anafanya upande wa pili, hata kama anafanya vizuri, lakini anafanya na watu wengine, waga naye anakuwa na watu wake, unaelewa?
Ndio. Yes.
Lakini mimi niliona huyu Joma ana kitu.
Okay.
Pengine akifanya video pia nyingine na Diamond itaweza kwenda mbali zaidi, na anavyoenda kubuild jina lake ndo kazi zetu pia zinakuwa kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
So mimi ndo nilimpa assurance pia Simba kwamba bana huyu dogo ni noma, fanya naye kitu.
Mkali.
Ah, kweli rafiki yangu no. Na hata alivyoshoot video ya kwanza alinipigia anambia, ah, Joma mshikaji wangu noma. Unaelewa?
Na moja kati ya pia sifa ambayo Diamond nishamsikia akimzungumzia Joma, anasema Joma ni director ambaye wewe artist unafika location unakuta kila kitu kiko tayari.
Yes. Yes.
Yaani each and everything, kila kitu kiko tayari. Wewe unakuja na begi lako la nguo, unavaa, unakaa, una shoot.
Sasa umeona kitu alichokiongea yeye? Ameongea kwa sababu ya mafunzo ambayo akayapata kutoka huku.
Kutoka kwako, okay?
Joma akija kwangu anakuta kila kitu kiko tayari.
No, okay.
Lakini na yeye amejiongeza kwamba sasa hivi ameenda kushoot video na mtu mwingine ambaye pia ni mkubwa na potential na anajua kuhusu production, ameweza kuandaa kila kitu.
Yeah. Safi.
So hivyo ndio namna ambavyo tunafanya kuendelea kuimwagilia mbolea hii kiwanda kiweze kuwa na watu wengi zaidi ambao wataweza kuleta tija.
Yeah.
Unajua mabadiliko hayafanywi na watu wengi sana.
Yeah. Watu wachache. True.
Nitakwambia kitu kimoja. Unajua sisi tulikuwa tunakimbizwa sana na Wakenya kwenye production.
Sana nakumbuka.
Unajua Ogopa? Ukishoot na Ogopa ilikuwaga, yani Ogopa video sio nini, ilikuwa ni noma.
Ogopa DJs noma sana. Lucas yule Ogopa, yule Ogopa video. Noma sana.
Lakini unajua wangapi wameweza kupindua hiyo kete kuonekana kwamba Bongo video zao ni noma? Wachache.
Yeah.
Unakuta na Adam Juma, Diamond, before hata Hanscana, hata kina Hanscana wamekuja tayari production za Bongo ziko heavy.
Yes. Hanscana kaja, Nisha marehemu.
Nazungumzia kipindi kwa kina Adam Juma.
Nyuma nyuma kule. Yes.
Adam Juma ndo mtu alikuja akazima kidogo ile moto wa Ogopa. Lakini sio Adam Juma peke yake.
Yeah.
Akishikana na kina Diamond, kina si Dimpoz alikuwa anashoot nao ma video, unaelewa.
Yes. Yeah.
Kwa mabadiliko yanafanyaga na watu wachache sana.
True.
Mabadiliko sio vikao bro.
True.
Kwamba eti msanii huyu huyu si nani nani wamekaa wengi, haijai kutokea. Kwa sababu wengi wanakuwa kila mtu na mawazo yake.
Yeah. True.
Lakini unapokuwa mtu mmoja au wawili unasema kwamba mimi nakimbizia ndoto zangu kwa namna yoyote, ndio mabadiliko yanakuja.
Yeah. True.
Kwa hiyo ni hivyo.
Hapo hapo tumalizana na EP, nimeona umefanya visualizer ngoma zote mwanangu.
Yeah.
Investment imekuwaje?
As I told you bro, mimi napenda production.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nikikaa mimi huwa nawaza production tu, audio na video.
Yeah.
Kwa hiyo investment kwenye EP ni kubwa sana, unaelewa.
Yeah.
Nisikupe vitu vyote, natakiwa pia Travel nimpe vitu pia nani.
Yeah.
So sikwambii budget ni shilingi ngapi, nitaisema sehemu nyingine, mtanisamea watu wa jambo.
Okay. But noma sana.
Lakini budget ni kubwa sana. Tumesafiri kufanya hizo production kama unavyoona kina Elvis tumewafuata ma Ufaransa, ma Kenya, mawapi, tumeenda kote kufanya kazi na watu.
Yeah. Yes. Yeah.
Ngoma nyingi sana mule hazijatumwa. Nyingi tumekutana na watu, tumeshare mawazo, tumetengeneza kitu kikubwa.
Yaani nimekutana physically ili ku yeah. Okay.
Na kikubwa, sikuwa nataka ngoma kumshirikisha mtu, nilikuwa nataka tushirikiane.
Yes.
Na ndio kilichotokea, na nafikiri ndo moja ya vitu ambavyo vimefanya hii EP ipokelewe kwa ukubwa, hiyo kubwa, na kila mtu amesema yes.
Okay.
Yeah.
Safi. Tuachane na EP, tuende katika maeneo mengine kwa maswali kama mawili matatu kwa sababu naona kama time imekimbia.
Yeah. Nikupe moja la mwisho. Chagua moja muhimu la mwisho, yes.
Nipe moja la mwisho. Nipe moja la mwisho.
Ehe, unasemaje? Nakusikiliza, swali moja la mwisho.
Swali moja la mwisho. Okay, sawa.
Yes.
Nimekuona umekuwa kama hauko comfortable vita ya Diamond na Alikiba ikiibuka hasa kwenye mitandao. Kwa sababu mara nyingi umekuwa ukichip in, ukiwaambia mabroe bana, malizaneni bana, sisi bana tuna mawe inabidi yatoke na nini.
Yes.
Imekuwa ikikukata. Ukiona washikaji ni mabro ambao umewakuta kwenye game na ni wakubwa wako pale, lakini wanasigana sigana kwenye mitandao.
Ah, no.
No, atolani hamna kitu ambacho kinanikata. Of course wanafanya kwa nafasi zao na kwa njia zao ambazo wanaamini wao ni sahihi.
Okay.
Hata wakileta zengwe, hata wakifanya kimya kimya, kufanya nini. Mimi ninachokijua natakiwa nitengeneze mziki ambao ni mzuri, kwa sababu watu wapo kwa ajili ya kupenda mziki mzuri, kwa ajili ya kuenjoy mziki mzuri.
Okay. Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Hiko ndio kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu. Ndio maana mimi of course nitakwambia kitu kimoja. Mimi ndo msanii ambaye toka mchanga nakutana na vigingi kwenye ufanyaji wangu wa kazi. Kila ninapo release track lazima nikutane na mtu, msanii mkubwa ametoa ngoma.
Okay.
Lakini nimeweza kusurvive kwenye hilo wimbi, unaelewa? Na hiko ndio kitu kikubwa ambacho kimenijenga mimi, nimekuwa strong. Sio, unaelewa?
Okay.
Kwa hivyo chochote kinachotokea acha kitokee, kwa sababu huwezi jua mpango wa mtu na nini na nini. So mimi hamna mtu ananiboa. Kikubwa nafanya kazi zangu vizuri na watu wako tayari kunipokea muda wote ninapokuja. Namna yoyote nikija kinyume nyume, nikibiduka sarakasi nifanye, wananipokea. Ndio maana unakuta Mombasa ni sound tofauti.
Yeah.
Sio ni brag kidogo au ni brag kidogo ni wachokoze watu.
Hebu brag, hebu brag mwanangu, brag, brag.
Hivi umesikia sound noma kuliko sound ya Mombasa toka uanze huu mwaka? Usijibu. Bwana nawashukuru sana, asante.
Basi ina noma.